Ibn Taymiyyah alikuwa akiona mbali, asema akthar ma yufsidu dunya, vitu mara nyingi wenye kuleta ufisadi katika dunia, nisfu mutakallim, ni nusu ya mutakallim. Akusudia mutakallim aliyoisoma ilmu tauhidi nusu. Mtu amesoma kidogo ataka kutoa fatwa za tauhidi, Mungu uko kadhaa, Mungu uko kadhaa, Mungu uko kadhaa, huyo ataleta matatizo. Nisfu mutakallim, nisfu mutakallim, huyo ataleta matatizo. Na kweli watu namna hiyo heta matatizo. Hakuna maraji kafia aloyasoma na akaelewa. Amesoma kutayibat, sandwich zile ziduda zidogo zidogo, ataka kutoa fatwa na atoa fatwa. Nisfu mutakallim. Ibn Taymiyyah asema ndio wa kwanza katika wenye kuiharibu dunia. Tauhidi kidogo, kusoma nusu, fatwa tayari. Wa nisfu mutafaqihin, na mwenye kusoma fiqihi nusu kidogo, soma kijitabu chake, ikiwa ni risala, ikiwa ni duraru, ikiwa ni muqarrarati zile za Sudani, za Libya, za Saudia, za wapi, muqarrarat kidogo amesoma, si lazima ni risala na safina, lakini amesoma fiqihi kidogo, hoyo naye ni mwingine wa kuleta matatizo. Wa nisfu mutatabibin, na daktari nusu, amekwenda kusomea kidogo, amefungua hospitali yake, na mashallah zimejaa hospitali siku hizi. Ingelikuwa kula daktari huendewa, kuna haja gani watu kwenda India na hospitali imejaa? Lakini kuna mwingine hata akikwambia bure hukubali yeye kutibu, sababu yeye si daktari yule. Amekwenda kusomea kufunga vidonda, ufanye watu operation, takhasusi yake ni kufunga watu vidonda. Leo uko tayari kufanya watu operation, utakubali mwili wako au tie kijembe? Na wako watu namna hiyo, nisfu mutatabib. Sasa jamani, kama tuna hadhari na madaktari nusu nusu, mbona hatuina hadhari na ama shekhe nusu nusu? Wa nisfu nahawiyin, na msomi wa nahau kidogo, amesoma nahau yake robo kilo, msikilize mimbarini hapo. Kwa hiyo Ibn Taymiyyah atuambia nisfu mutakallimin wa nisfu mutafaqihin wa nisfu mutatabibin wa nisfu nahawiyin. Hadha, huyu wa kwanza yufsidu al-adyana, huharibu dini. Huyu wa kwanza nisfu mutakallim ataiharibu dini tu. Na huyu wa pili yufsidu albuldana, ataharibu miji, atakwenda kutoa fatwa za kuoana za tohara, kumbe hakuna fatwa zile. Nisfu mutafaqih, na yeye kazi yake ni kuharibu miji. Wa hadha, na huyu watatu yufsidu alabdana, ni nani? Nisfu mutatabibin, daktari nusu, somea kidogo tayari amefunga hospitali yake naye. Yufsidu alabdana, ukiwa unataka mwili wako uharibike, nenda kwa daktari hoyo, bas atakutia kilema cha maisha wewe. Wa hadha yufsidu lisana, na huyu na haunusu haribu ndimi. Fa'ili akawa ni mafuul, mafuul akawa ni majurur, hakuna vipimo tena. Maneno haya yaonyesha kwamba kuna watu saa nyingine ile elimu nusu, kusoma kidogo, ndio mara nyingi huleta matatizo, na hili ni kweli huleta matatizo. Na saa nyingine ukikaa ukiangalia utaona matatizo mengine, chuki nyingine, kutukanana kwingine kumesababishwa ni uchache wa elimu tu. Na sisi mushkili tulionao ni kwamba kula mwenye kupanda mimbarini ni shekhe. Sisi hatuna vipimo vya wanawazuoni. Sisi kipimo chetu kula ukiwa mkali zaidi, oh, msikia shekhe ule, wale ndio waliobarikiwa, Allahumma ja'alna minhum, kwa kuwa alikuwa kitwa na mato. Ndio kipimo chako hicho cha elimu. Haiendi namna hiyo. Sisi kule mwenye kusimama ni shekhe, kule mwenye kuzungumza ni mufti. Mashekhe wamejaa, almuftuna hawana nafasi tena. Haiendi namna hiyo masaili ya ikhwani. Tuwe na vipimo kuangalia wenye elimu hujulikana kivipi. Mtu kuwa ni alim hujulikanwa kinamna gani? Ni kwa mavazi, ni kwa nini? Sasa matatizo saa nyingine huja kwamba kila mwenye kusoma pana mimbarini ni shekhe, na sisi tukambarikia ni shekhe. Sio namna hiyo.